Sasa minyukano na mivutano mikali kwelikweli kuhusiana na kule Arusha kumeweza kumuibua rais wa TLS Wakili Boniface Mwabukusi kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameweza kuandika haya. Amesema mkuu wa mkoa hana mamlaka ya kisheria kuagiza TAKUKURU, ni matumizi mabaya ya ofisi za umma. Akaanza kwa kusema kikatiba na kisheria, mkuu wa mkoa hana mamlaka ya kumwamuru taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kufanya uchunguzi. Hata hivyo, anaweza kupendekeza au kutoa taarifa kwa TAKUKURU kuhusu jambo analobaini linahitaji uchunguzi. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura namba 329, TAKUKURU ina mamlaka ya kufanya uchunguzi wake kwa uhuru bila kushurutishwa na mamlaka za kisheria kama ambavyo inajionyesha katika sakata la Gambo na Makonda. Hii inamaanisha kuwa hata kama mkuu wa mkoa ataomba uchunguzi ufanyike dhidi ya mtangulizi wake ambaye sasa ni mbunge, TAKUKURU italazimika kutathmini iwapo kuna msingi wa kisheria wa kuanzisha uchunguzi huo au la. Na kwa mazingira ya Arusha tayari kuna viashiria vya matamanio ya kisiasa, hivyo TAKUKURU lazima ijihusishe na mgogoro huo. Mamlaka ya TAKUKURU inaweza kuanzisha uchunguzi kwa mujibu wa taarifa za ndani, malalamiko ya wananchi au kupitia vyanzo mbalimbali ikiwemo viongozi wa umma kama mkuu wa mkoa. Na kama atatuhumu mwenzake kwa nafasi ya ubunge, kikatiba kwa wabunge, kama mtu anayechunguzwa sasa ni mbunge, lazima izingatiwe kuwa wabunge wana kinga fulani za kisheria, hasa kuhusu masuala yanayohusu kazi zao za kibunge. Hivyo ni lazima ofisi ya spika ishirikishwe kikamilifu. Je, hili linafanywaje? Huwezi kukamata hovyo wabunge, ni hatari mno, kwani wabunge ni wawakilishi wa wananchi na lazima wawe na ulinzi katika utekelezaji wa majukumu yao. Nia ya kisiasa dhidi ya haki. Ikiwa uchunguzi huo unaonekana kuwa na nia ya kisiasa au kulenga kumkomoa mtu binafsi, kunaweza kuibua hoja za matumizi mabaya ya mamlaka. Hapa tumeshaona kuwa malengo ya kisiasa ndiyo msingi wa mbwembwe hizi za Mheshimiwa Makonda. Ikiwa mkuu wa mkoa ndugu Makonda ana ushahidi wa kutosha kuhusu ubadhirifu au matumizi mabaya ya madaraka yanayofanywa na mtangulizi wake, anaweza kumpeleka malalamiko hayo rasmi TAKUKURU, ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, au hata jeshi la polisi kwa uchunguzi wa kina na sio kutoa maagizo. Kwa kifupi, mkuu wa mkoa anaweza kupendekeza TAKUKURU kufanya uchunguzi, lakini hawezi kuwaamuru moja kwa moja. TAKUKURU italazimika kuangalia ushahidi uliopo na kuamua iwapo kuna sababu za msingi za kisheria kuanzisha uchunguzi dhidi ya mbunge huyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kumuibua Makonda kuweza kuhakikisha basi fedha ambazo ni zaidi ya milioni 400 zimepotelea wapi, anatakiwa ahojiwe zaidi Gambo. Kwa hiyo hayo yameweza kumvuta zaidi ndugu yetu Wakili Boniface Mwabukusi kuweza kuandika na kutolea ufafanuzi zaidi.